Gachagua anataka kuwa opportunist pali ambayo afai. Gachagua kutuambia kwamba yeye ako na Kalonzo. Sisi wananchi tulitangaza tangu kitambo tuko na Kalonzo. Mr. Speaker, nilitangaza hapa ya kwamba wananchi wote wako na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ninapochangia kwanza nataka nitambue wepo ya President, Water Manager, na nitambue wepo ya waheshimiwa wote katika hii bunge. Mr. Speaker, I need your attention please. President.
Proceed,
Yeah.
Tuendelea.
Yeah.
I'm the speaker, I'm in control.
Yeah. So Mr. Speaker, nami ninapochangia, Gachagua anataka kuwa opportunist pali ambayo afai. Gachagua kutuambia kwamba yeye ako na Kalonzo. Sisi wananchi tulitangaza tangu kitambo tuko na Kalonzo. Mr. Speaker, nilitangaza hapa ya kwamba wananchi wote wako na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. So Gachagua anataka tu kupaint, oh, nini nini nini. Gachagua, in fact, we don't need you hata hapo kwa Kalonzo, kwa sababu Gachagua atatuharibia, Mr. Speaker. Umejua watu wengine wanafikiria, Mr. Speaker, ati Gachagua akikuja, angalia matamshi ya Gachagua imemtoa kwa government. Angalia matamshi, anaenda kwa Ukambani, the same time anasema tuko pamoja, the same time anaenda kudhihaki Wakamba. We don't need such leader, Mr. Speaker. Sisi wananchi tumeamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? We are tired with this man anaitwa William Samoei Ruto. Amefanya kila mtu analia nchi hii, Mr. Speaker. Hata leo mmetoa mada ambayo tangu niwe kwa hii bunge sijawahi sikia, Mr. Speaker, ya kwamba wengine hawaendi bara. Kwa sababu gani? Ruto amefanya maisha imekuwa ngumu. Si ati hawaendi bara kupenda kwao.
Bara gani? Marekani au?
Order, Mheshimiwa Chelsea. Proceed, Pastor. Kuna watu huko nyuma.
Mr. Speaker, Jesse ni rafiki yangu, so wacha nimsamehe. Angepata mboma hajawahi pata. So Mr. Speaker, wananchi wanahitaji Kalonzo. Umejua sisi chenye hatutaki katika nchi coming 2027 ni William Samoei Ruto. Na hii Gachagua, nataka wale wa Wiper ambao tuna support Wiper, wacha niwaambie, hatuwezi ya kwamba hao watu wa Central watupangie. Wanasema wa support Kalonzo, wawe na wabunge wengi, Kalonzo awe puppet kwao. Haitakuwa. Tumewaona sisi watu wa ODM, tumewaona, tumehama. Tumehama kwa Wiper na tumewaona. Hatuwezi kuwa ya kwamba watatupangia. Gachagua uhitaji kutupangia. Stephen Kalonzo sisi ndio tunamtaka. Venye wakati ile ingine wananchi wa mama mboga na bodaboda walihitaji Ruto, this time wananchi wote wanahitaji Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Siasa ya Mombasa mimi sitaongelea, mara mimi waga si mtu wa local hapa, Mr. Speaker, napigaga ya huko, Mr. Speaker.
Mheshimiwa Karanja.
Gachagua ni kama kufananisha chui na mbuzi. Gachagua, wacha nitumie kama yeye ndio chui. Ukienda kwa soko upeleke mbuzi na chui, watu watakuja wengi wakiija kuangalia chui, lakini at the end of the day watakuwa wanataka kula, hawatakula chui, watakuwa wanataka kuenda na mbuzi. Kwa hivyo tuliona juzi Uhuru akichinjia nani mbuzi? William Ruto. Kwa hivyo hiyo mbuzi inamaanisha ikifika 2027 wale wananchi wanataka kuenda na mbuzi. Hivyo inamaanisha wale Mount Kenya, makosa Gachagua alifanya ni kuwa amekuwa impeached. Kwa hivyo hana umuhimu wowote kwa watu wa Mount Kenya, sababu makosa ambayo alifanya kubwa, kama angekuwa anataka kusaidia watu wa Mount Kenya, angerisign. Angerisign ndiye apate nafasi nzuri ya kusimama Kama rais ama deputy president Mount Kenya ndiye musikize zaidi. Kwa hivyo Uhuru ni kama anasikizwa zaidi, kwa maana ako na uwezo wa kuwaletea hata nyama kidogo. Gachagua atakuwa ni mtu ambaye anaongoja mpaka 2037. Ni lini wa Mount Kenya wataongoja mpaka lini? 2037 si watakuwa wameongoja sana. Kwa hivyo Mount Kenya wanataka biashara ya haraka haraka. Na Ruto ameangalia akaona hii biashara Uhuru anaweza fanya haraka haraka. Kwa hivyo wakienda market, wakileta mbuzi na chui, kwa hivyo watu wataangalia chui, at the end of the day watapigia Ruto kura. Kwa hivyo Ruto atakuwa amepita kwa njia rahisi ambao Wakenya wachaangalia. Kwa hivyo mahali ambapo Wakenya wanafanya makosa, Ruto hataki kumupatia ama mwezi Rais Ruto ile changamoto ambayo tunamupa saa hii, anakuwa mkali zaidi, ana improve zaidi. Kwa hivyo kama tunataka tumshinde 2027 ni kwamba tufiche kadi zetu. Haiwezekani Gachagua aseme saa hii ana support ama atapeana support yake na bado tuko na miaka ngapi? Kama 2 ama 3. Kwa hivyo safari ya election haijafika, miungano bado. Kwa hivyo chochote ambayo tunafanya ni kama tunajiorganize na tutakuja kuliorganize tena. Which means ikifika wakati wa 2027 ndio tutajua roadmap, lakini saa hii Gachagua yeye tayari asateleza.
Summarize mheshimiwa.
Mateleza mbali alifanya ni kwamba alifeli.
Order mheshimiwa, hujasimama.
Kuna swali nyuma.
Order, hakuna maswali unataka kuchangia utapata nafasi uchangie. Summarize mheshimiwa.
Okay, nikisummarize ni kwamba mada yangu nimemalizia hapo na watakia siku njema.
Utapewa nafasi mheshimiwa. Thank you. Chairman Zablon.